Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niseme kwamba Mheshimiwa Waziri amekuwa akifanya kazi kubwa ya kuzunguka kwenye mikoa yetu kufuatilia shida ya maji na Mheshimiwa Naibu Waziri kwa hilo tu mnalifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ingekuwa kwamba kama wabunge tunakubaliana, mimi ningetoa hoja kwamba ama mtu yoyote atoe hoja kwamba hii wizara tusiipitishe mpaka waziri wa fedha aje kutoa commitment ndani ya bunge kwamba kwa nini fedha za miradi za maendeleo hazipelekwi kwenye wizara ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilani ya chama kinachoongoza, Chama cha Mapinduzi, hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyeitoa wakati anazindua bunge, aliongea kwa msisitizo Mheshimiwa Rais kwamba anakusudia kuhakikisha kwamba anamtua ndoo kichwani mama wa Kitanzania. Na Watanzania walimfuatilia na wakamshangilia, tukadhani kwamba yale yanayoongelewa tutakuja kuyaona sasa kwenye utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningependa nipate majibu yafuatayo, na wakutujibu aidha upande wa serikali ambayo nyinyi ndio mmepewa dhamana na wananchi, upande wa Chama cha Mapinduzi, mtueleze sekta ya maji mmeipa kipaumbele cha ngapi kwenye vipaumbele vyenu? Haiwezekani kwamba Watanzania mpaka leo waliopo vijijini wanaopata maji ni asilimia 56 pekee. Haiwezekani. Hizi asilimia 44 wanaishije? Mheshimiwa Mwenyekiti, iko miradi ilianzishwa na World Bank. Na World Bank wakati wanaanzisha mradi walitoa fedha shilingi bilioni 1.4 USD, 1.4 USD. Miaka 7 ya utekelezaji wake, shida ya maji iko pale pale. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri ukurasa wa 8 na wa 9 inaelezea upatikanaji wa maji vijijini na mijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu hizi ambazo Mheshimiwa Waziri amezisoma zina contradict sana na uhalisia. Zina contradict. Lakini pia hata hizi takwimu zenyewe zinajikanganya kanganya kwamba hazielezi, ukizisoma na ukazipitia ukafanya calculation kidogo zina tofauti. Kwa mfano, upatikanaji wa maji wa vyanzo vya maji kwa jiji la Dar es Salaam unaonesha kwamba kwa sasa umeshuka kutoka asilimia 85 mpaka asilimia 76. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, upatikanaji wa vyanzo vya maji sio upatikanaji wa maji kwa wananchi, kwa sababu haya maji yanahitaji usambazaji. Kwa hiyo ukienda ukaangalia namna mtandao wa maji ulivyosambazwa na vyanzo vya maji vilivyopo ni tofauti. Na ndio maana leo ukifanya mahesabu, wakazi wa Dar es Salaam wanaopata huduma ya maji waliounganishiwa kwa huduma ya bomba hawafiki hata robo ya wakazi wa Dar es Salaam. Na hii ndio tatizo kwamba unaweza ukafikiri ukaona kwamba kwenye takwimu tunasema kwamba Watanzania wengi ama watu wengi wa Dar es Salaam wanapata huduma, kumbe wanaopata huduma ni wachache na walio wengi, sisi wengi tunaishi Dar es Salaam, tunatumia maji ambayo mengine sio salama, ni yale maji ya kuchimba wenyewe. Ukifanya research Dar es Salaam, watu wengi wamechimba maji chini, yale maji ambayo sio salama sana, lakini mtandao wa maji wa Ruvu chini, Ruvu juu na vyanzo vyote vya Dar es Salaam bado havijawafikia wakazi wengi wa Dar es Salaam. Ukienda maeneo ya Temeke, ukienda maeneo ya Mbagala, huko Chamazi, Kigamboni na maeneo mengi, ukienda ukiangalia mtandao wa maji Dar es Salaam, unaona kabisa kwamba maji hajafikia. Sisi tunaishi Dar es Salaam hapa, karibu wote hapa tuna makazi yetu Dar es Salaam, tunajua. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi takwimu zenyewe ambazo Mheshimiwa Waziri amezisema kidogo zina mashaka. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kwenye upande wa Wizara ya Fedha, na labda waziri wa mambo ya nchi za nje angetusaidia. Hivi serikali ina diplomatic complication na wahisani? Tunajiuliza. Ukisoma hotuba ya bajeti ya mwaka jana na ya mwaka huu, fedha ambazo wahisani waliahidi kuzitoa hazijatolewa mpaka sasa. Sasa wakati mwingine unajieleza, inawezekana bunge linapaswa kufahamishwa kama kuna matatizo ya kidiplomasia baina ya Tanzania na wahisani wetu, tuelezwe ili tujue kwamba kinachoendelea, kumbe hatupati fedha za wahisani kwa sababu tumenasa hapa hapa, ili bunge lichukue hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana wakati tunajadili bajeti hapa ilielezwa kulikuwepo na dola 503, na wako wabunge walishabikia kwamba fedha muioni, kuna dola 503 ipo.
Mpaka leo mbona haionekani kwenye utekelezaji wala kwenye kitabu humo hakuna. Hiyo dola 503 iliyokuwa imesemwa mwaka jana na tukaambiwa kwamba waziri mkuu wa India alishakuja ametia sahihi. Sasa kilichokwama ni wapi? Tumenasa wapi ili dola 503 ije ili iweze kwenda kukamilisha miradi yetu ya maji? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia wabunge tunaweza tukasema sana hapa, lakini jambo la maji kwa sasa kwa upatikanaji wa fedha za maendeleo wa 22%, mimi nilizani wabunge leo tungesimama pamoja tukasema tunahitaji commitment ya serikali ama taarifa ya serikali iliyo very intense, watueleze ndani ya bunge kwamba kwa nini Wizara ya Maji haipewi fedha za maendeleo. Haiingii akilini kuona Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inapewa 0.85%. Sasa hii mishahara ambayo inalipwa wafanyakazi wanalipwa ili wafanye kazi gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza kuona kwamba tatizo, watu wengi wanaweza kusema kwamba kuna tatizo labda kwenye utendaji. Tunaweza tukadili na personalities. Tunaweza tukaona kwamba katibu mkuu labda tatizo, ama waziri tatizo, ama naibu waziri. Kumbe tatizo ni mfumo, kwamba fedha hazitolewi, labda waziri wa fedha ana kipaumbele chake yeye tofauti na kipaumbele ambacho vimetajwa kwenye ilani ya chama chenu ama kile kipaumbele ambacho Mheshimiwa Rais alikitaja. Sasa tunahitaji maelezo ya kina, mje kutueleza. Namuona naibu waziri wa fedha yupo. Mheshimiwa naibu waziri wa fedha, jambo la maji ni jambo tete. Huko vijijini tunakotoka Watanzania wana shida kubwa ya maji, na hili tatizo linapelekea kuwa na tatizo lingine la magonjwa ya mlipuko, kwa sababu maji yanayopata Watanzania ni maji ambayo sio maji safi na salama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza tukaongea sana hapa, tukajenga hoja tukavyoweza kujenga, lakini swala linabaki pale pale. Kama waziri amepewa 22% ya fedha za maendeleo, afanye nini? Afanye nini? Hiyo 22% tunaigombania hapa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, unajua likitokea swali hapa la Wizara ya Maji, wabunge wote tunasimama huko. Kila mtu ana shida ya maji. Lakini 22% ikafanye nini? Wewe mwenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti leo umeelezea swala la maji Ilala na maeneo mengine. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie, kuna haja kubwa Mheshimiwa Waziri, kuna haja kubwa ya kuipitia mikataba ya kandarasi za maji ambazo zilitolewa pia. Kuna shida kubwa. Huko mradi wa maji huko pale Longido, nilikuwa kwenye kamati ya maji, tuliutembelea mwaka huu. Una shida kubwa. Mkandarasi yupo, amepewa fedha zaidi ya 80%, amelaza mabomba tu, hakuna kinachofanyika. Na kwa bahati mbaya watendaji wa wizara yako ambao ndio waliingia mkataba wanautoa sasa, wanataka kujivua baada ya kuona wanaenda kukwama, wanawapelekea watu wa Arusha Water Supply ili wakausimamie. Kwa hiyo mwisho wa siku mtakuja kuona kwamba kumbe usimamizi mbovu mpatikana Arusha Water Supply Agency, kumbe tatizo ni wizara yako. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tatizo kubwa pia la kuingia mikataba. Jambo la mwisho, kwa nini taasisi za serikali hazilipi ankara za maji? Huu ni mtihani mwingine. Nikiwa kamati ya maji tulitembelea katika mamlaka ya maji pale Moshi. Tulikuta chuo cha polisi cha Moshi kinadaiwa shilingi milioni 900. RPC wa Moshi anadaiwa shilingi milioni 300. Anaambiwa kwamba sasa tukufungie mita za prepaid, anakataa, anagoma. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza kuona kwamba kumbe tatizo linalokwamisha maji wakati mwingine maeneo ya mijini ni taasisi za serikali. Ukiwa Arusha, yule mtendaji mkuu wa idara ya maji pale Arusha anasema kama serikali inaweza ikalipa madeni yake yote, aitueleza kamati, ikalipa madeni yake, yeye hahitaji ruzuku hata shilingi 10 kutoka wizarani kwako. Mheshimiwa Mwenyekiti, inakuwaje sasa idara za serikali zinatengewa bajeti, tunaidhinisha humu kwenye bunge, bajeti inakwenda, wanatumia huduma za maji, hawataki kulipa? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sio tu kwamba mfumo wenyewe haupeleki fedha kwenye Wizara ya Maji, lakini pia hata mfumo hautaki kuzisimamia taasisi na idara za serikali zikaweza kulipa bili zake ili wananchi wakaweza kupata huduma ya maji. Na hii nayo ni changamoto nyingine ambayo ipo Mheshimiwa Waziri unakutana nayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nimeona kwenye kitabu chako hapa kuna uchimbaji wa visima vya DDCA, na mimi nimekuomba Mheshimiwa Waziri, naomba vile visima uviweze kuvikamilisha ili wananchi wa jimbo la Mchinga wapate huduma ya maji. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hoja ya pili.